Inawezekana isiwe leo, lakini pia inawezekana isiwe kesho pia, japo ipo siku isiyokuwa na jina hapo mbele, nami nitakuja kuishi kwenye nyumba yangu. Haya ni maneno ambayo wengi tumekuwa tukijipa moyo, hasa wapambanaji ambao tunajitafuta na tunaamini ipo siku juhudi zetu zitazaa matunda. Hapa nimekuletea jengo lenye jumla ya vyumba vinne vya kulala, miongoni mwa majengo ambayo yamekuwa yakiotwa na wengi sana, na kama wewe binafsi haijawahi kukujia hali hiyo ya kufikiria ipo siku utamiliki nyumba yako na hali ya kuwa sasa umepanga, basi ujue safari ni ndefu sana kwa upande wako. Hili jengo lina jumla ya vyumba vinne vya kulala. Chumba kimoja ni master, vyumba viwili ni self na chumba kimoja ni single. Sasa katika hili jengo kuna somo kidogo, japo kabla ya kukuelezea kuhusu hilo, nataka nikwambia kwamba kupitia WhatsApp yako unaweza kuendelea kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao ya kijamii. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba kupitia namba yetu ya simu hiyo inaonekana kwenye kioo chako ambayo ni 0758 260 690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp. Tutumie message WhatsApp, tuandikie neno niunge. Sawa? Ukishatuma neno niunge kupitia WhatsApp namba hiyo hapo, tutakupatia linki na kupitia linki hiyo utajiunga na WhatsApp channel yetu, ambapo kila tunapokuwa tunaweka ramani basi utapata kuzitazama ramani hizo kupitia WhatsApp. Sasa hapa nianze kwanza na details muhimu kwamba hapa katika jengo hili idadi ya tofali ambazo zinazohitajika katika usawa wa boma ni tofali 4000 za blocks, lakini kama utatumia tofali za kuchoma zitakuwa tofali 13,000. Bati zake ni 180 za futi 10. Bati 180 za futi 10 na mbao za kenchi ni 300 kamili. Utofauti wa master na self wengi wamekuwa wakitofautisha kwa namna tofauti tofauti, lakini hapa kulingana na jengo letu master yetu iko upande wa kulia, ambapo katika chumba chetu kuna ongezeko la dressing room au sehemu ya kubadilishia nguo, ikiwa katika vyumba vyetu ambavyo ni self ni chumba na choo ndani peke yake. Hii ndiyo tofauti ya master kulingana na jengo tulilonalo hapa, japo master inaweza ikawa na kitu kingine cha ziada. Ukiacha tuna dressing room au sehemu ya kubadilishia nguo, kunaweza kuwa kuna sebule ndogo na vitu vingine vingi. Kwa master huwa inakuwa na vitu vingi zaidi ya kitu kimoja, ila self huwa inakuwa na kitu kimoja peke yake ambacho ni choo cha ndani. Huu ni mwonekano wa hili jengo katika mwonekano wake wa nje, na hili jengo halijaboa kokote, yani ukija ndani ni unyama, lakini ukija nje pia ni superb na imepangilika vizuri kweli kweli, ikiwa na mwonekano wenye mvuto zaidi. Hii inafaa kujenga kokote, na ukiangalia aina ya material ambayo sisi tunatumia au tunapenda kuyatumia kwenye ramani zetu, tunapenda kutumia material ambayo yanaweza kupatikana kokote. Kwa hiyo nyumba hii hata ukitaka kuwajengea wazazi wako kijijini bado hautahangaika kupata materials karibu, sawa? Hautahangaika kupata materials mbali, aidha usafirishe, utoe wapi, utoe wapi. Kwa hiyo hata eneo ambalo wewe unaenda kujenga pakiwa ni kijijini kiasi gani, bado kutakuwa kuna uwezekano wa kupata material haya kwa ukaribu zaidi na eneo hilo ambalo wewe unaenda kujenga. Lakini pia nikukumbusha kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinawekwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii utapata kutazama ramani hizi na ikiwemo WhatsApp yako. Japo mitandao kama YouTube, Facebook na TikTok ndiko ambako tunaweka videos nyingi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu pia kutufollow katika mitandao hiyo. Kama ni YouTube basi usisahau kusubscribe, na kama ni mitandao mingine basi usisahau kutufollow, na Instagram pia tunaweka videos za namna hiyo hapo. Wengi wamekuwa wakiuliza maswali kwamba jengo kama hili linachukua gharama kiasi gani mpaka kukamilika. At least mtu ajue anajipanga kwa namna ipi. Iko hivi, gharama za ujenzi huwa hazifanani, na mara nyingi huwa sipendi kuwatajia watu gharama za ujenzi kwa sababu ninaweza nikakuhamasisha au nikakukatisha tamaa, lakini ninachoweza kuambia ni kwamba kila eneo au kila kiwanja ina gharama yake ya ujenzi. Kwa hiyo kama utataka kufanya ujenzi, basi jipange na utazame kile ambacho wewe utakuwa unakiweza. Tafuta mafundi wafikishe site. Ukiwa na ramani watakusaidia kwa kukupa taarifa ambazo zitakuwa na muhimu, ambazo zitakusaidia kwenye ujenzi wako na hazitakukwamisha kwa namna yoyote ile pale. Sawa, usio unapenda kuuliza watu ambao hawawezi kufika site kwako kwa sababu ni rahisi sana kukudanganya. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.